Uwekaji wa mikono wakfu kwa wachungaji saba jimbo la kati mwa Tanzania CTF. Hafla iliyofanyika kanisa la Adventista Sabato Kizota ikiongozwa na askofu mkuu Union ya Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark Walwa Malekana akiambatana na viongozi wengine wa Union akiwemo mhazini mkuu Mchungaji Atanas Sigoma pamoja na katibu mkuu Mchungaji Daktari Robson Nkoko. Kabla kutoa ujumbe kwa wachungaji, Askofu Malekana kwanza anatoa ujumbe kwa vijana kuhusiana na kupanua mawazo zaidi ya kujiajiri.
Nataka niwaambie ukweli utakaowaweka huru. Ukweli ni huu na lazima mkamate. Ajira hazipo. Ndio ukweli huu. Na sio hapa Tanzania tu, ni kote duniani. Hakuna taifa lililo na uwezo wa kuajiri kila mtu anayemaliza certificate, anayemaliza diploma, anayemaliza shahada, halipo. Zilizopo haziwiani na wingi wa wahitimu. Yaani huo ni ukweli, muuchukue na kuumeza hivyo. Na msiendelee kukaa tu kwenye kijiwe na bahasha unasubiri ajira. Achana na hiyo biashara.
Na hapa Askofu Malekana akatoa ujumbe maalum kwa wachungaji waliowekwa mikono wakfu.
Ninyi wachungaji hamkuchaguliwa, mmeitwa. Na ninataka lile lizame kwenye akili zenu ya kwamba Mungu amewaita. Hakuwaita kwa sababu ninyi ni bora sana. Hakumuita Haruni kwa sababu Lawi alikuwa wa maana sana. Mungu amewaita wachungaji saba mlioko hapa. Na leo mbele ya kanisa, kanisa linawatenga maalumu kwa kazi takatifu. Na litakapowatenga kwa kazi takatifu, hakuna ruhusa ya kuiacha. Kwamba sasa naona hili kanisa kumbe hata mishahara nayo haipo midogo, na kule Kiroro nimeona kuna fursa, halafu ukaliacha hii kazi baada ya kukuwekea mikono na kuambia hutafanikiwa. Kazi mlioitwa haichezewi. Usituone hivi tumekomaa nayo, usifikiri haina changamoto. Haichezewi. Ukishawekwa mikono unakufa nayo, hakuna cha kuiacha. Hilo neno nimetoa na visa hivyo ili liingie, na ninasema kwa lugha liingie. Ninyi vijana mnaowekwa leo, usije ukasema kuna fursa imetokea hutafanikiwa. Leo tunakuweka, kanisa linakuweka mikono ya kwamba hii kazi ni yako. Hudumieni familia zenu kwa ukamilifu kama kanisa namba moja na wajibu wenu wa kwanza kwa kazi ya kichungaji.
Mwenyekiti wa kanisa la Adventista wa Sabato jimbo la kati mwa Tanzania CTF Mchungaji Toto Bwire Ndege Kusaga naye kapata fursa kutoa wito kwa wachungaji, huku katibu CTF Mchungaji Feso Mng'ong'o akiweka bayana wachungaji waliowekwa mikono wakfu.
Wachungaji hawa ambao wametengwa kwa kazi ya utumishi katika jimbo hili la kati mwa Tanzania wanaenda kufanya kazi ya Mungu kuzidi kusonga mbele. Ujumbe nilio nao kwao, Mungu amewaita ili waweze kumtumikia, wakamtumikie kwa uadilifu na uaminifu katika maisha yao yote.
Wachungaji hao ni mchungaji Alimwene Mwakabuta kutoka mtaa ule wa Sadani, mchungaji Mtumbuka kutoka kule mtaa wa Ilula, lakini mchungaji Fahamu Shedula kutoka mtaa ule wa Isimani na mchungaji Mwakobela Nicolaus kutoka mtaa wa Pwaga, mchungaji Galus Gido mtaa wa Chang'ombe, mchungaji Marco Maketa mtaa wa Bahi, na mchungaji mwingine ambaye sasa ni lecturer kule chuo kikuu cha Arusha, mchungaji Siti Magesa. Tulikuwa na wakati mzuri sana, huduma hii ikiongozwa na mwenyekiti wa Union yetu ya Kusini mwa Tanzania, Pastor Mark Walwa Malekana. Wachungaji wote kwa maana ya waliowekewa mikono sasa, waliowekwa wakfu. Tunaweza kuwa na wachungaji kama 24 sasa ambao wamewekewa wakfu.
Ambao wanaweza kutusaidia katika jimbo hili letu, ukiunganisha pamoja na wale walioko ofisini, nina maana wakurugenzi pamoja na maafisa.
Baada ya kuwekwa mikono wakfu wa wachungaji saba, jimbo la Kati mwa Tanzania CTF ambayo inajumuisha mikoa miwili ya Dodoma na Iringa pamoja na wilaya ya Kiteto mkoani Manyara, sasa jimbo hili litakuwa limefikisha jumla ya wachungaji 24 waliowekwa mikono wakfu, wakiwemo wakurugenzi wa idara mbalimbali.
Tuenzi wa wachungaji, msaada vitani, japo adui hodari, ushindi ni wetu.
Kutoka hapa jijini Dodoma ni Mifosini Mgalafoni, Hope Channel Tanzania.